Ikiwa ni wiki mbili tu tangu turushe simulizi ya mwanajamii mwenzetu hapa visiwani Zanzibar, ndugu Salum Othman Haji almaarufu Kibanzi, akielezea historia na vikwazo vya maisha yake katika utumiaji na namna alivyoachana na utumiaji wa dawa za kulevya. Hatimaye jumuiya ya Aswafa imesikia kilio chake na kumsaidia mashine aliyohitaji ya kutengenezea bisi ama popcorn ili aweze kuachana na shughuli za kuombaomba mjini na badala yake kujiendesha yeye mwenyewe katika maisha yake. Mzee Kibanzi tumekutana naye huko Kisimambaazi, tawi la CCM, na hatimaye hatua kwa hatua ametupeleka hadi sehemu anapoishi Kiembe Samaki Michungwani.
Kitu. Assalamu alaikum mzee. Kwa hivyo kama tulivyokuona kwenye mitandao uliomba mashine ya kufanyia bisi. Kwa hivyo leo jumuiya ya Swafa imelitekeleza ombi lako. Kwa hivyo tunachokuomba sisi, hii mashine uitunze na ufanye kama vile ulivyosema, ufanye vile vile kama ulivyokusudia. Na sisi wanajumuiya tunaahidi kama utafanya kama ulivyosema, pamoja na kushirikiana na vijana tuliowaona wao. Kwa hivyo hili tunakuahidi tutakuwa na we bega kwa bega. Lakini kama utakwenda kinyume, ushanifahamu, kama utakwenda kinyume na haya matakwa, basi na sisi tutakuwa hatuko pamoja na wewe. Kwa hivyo sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, tumewaamini na KTV, kwa kushirikiana nao ndo tumeamua leo kukupatia hii mashine mwenyewe uliotaka. Kwa hivyo inshallah tuwe pamoja.
Baada ya kuliona hilo tumeungulika sana, tukaitafuta na leo tunakukabidhi rasmi. Kwa hii ni mashine yako kwanza sasa, ichukue uende ukatekeleze ambacho umetuahidi.
Kama vile ambavyo nilivyoahidi.
Na hii ni risiti yetu.
Asante.
Inshallah.
Mimi naahidi
Ndugu Salmin Juma Salmin ni meneja habari na mawasiliano katika jumuiya ya Aswafa, ametuelezea machache baada ya makabidhiano ya mashine hiyo.
Vipi tulimuona ndugu yetu Mzee Salum, babu yetu? Tulimuona baada ya kuangalia katika mtandao wa KTV, tuliona taarifa hii inayosema kwamba alikuwa anatumia madawa ya kulevya, lakini ameacha na anahitaji kupata kitu cha kujiendeleza kimaisha. Kwa kweli baada ya kuona na Aswafa, ukitizama sisi slogan yetu inasema tumeumbwa tupendane. Kwa hiyo tunapoona mtu mzima kama huyu analia, anasononeka, anahitaji kupata kitu ambacho kitamsaidia kwenye maisha, na ukizingatia kwamba ametoka katika janga kubwa sana la matumizi ya madawa ya kulevya, tukahisi kwamba sisi tunastahiki kutia mkono wetu. Kwa hiyo kwa hali na mali tukaitana, tukakaa kikao, tukafanya shura pamoja na tukasema kwamba tutoke na azma ya kununua mashine hii ya popcorn, mashine ya bisi ambayo mwenyewe amehitaji, na tumeinunua kwa gharama kubwa alhamdulillah, na leo hii tumemkabidhi. Lengo asirejee kule alipo, iwe ni somo kwa watu wengine, lakini pia apate maisha na kujikimu na mambo yake yaende sawia. Hivyo tu.
Kwa upande wake, Mzee Salum hakusita kutoa shukrani zake kwa wahisani hao.
kwanza, napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio wa mwanzo kuliko hata sisi binadamu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisikia katika kilio changu, na imetokea jumuiya ambayo ilikuwa inatazama matatizo ya walengwa binadamu ambao wenye matatizo. Mimi nashukuru, nasema alhamdulillah, mashine nimeipata, nimekabidhiwa na mpaka sasa hivi imekuwa ni ya kwangu. Utekelezaji wangu na naahidi mbele ya Mwenyezi Mungu nitafanya kama vile ambavyo nilivyokuwa nimekusudia katika nafsi yangu, ili maksudi kutaka kuendesha maisha yangu na mimi niwe kama wale watu wengine. Na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie ambao wamefanya mpaka jitihada mpaka nikafanikiwa kupata hii mashine. Mwenyezi Mungu awabariki, awape kila la kheri inshallah duniani na kesho akhera inshallah. Mimi sina zaidi isipokuwa shukrani zangu ndio hizo.